Amesema mwanafunzi raia wa Tanzania amefariki na wenzake wawili, mmoja Mkenya na mwingine Mtanzania, wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Memorial na hospitali kuu ya Kenyatta.
Wapita njia wengi walisimama kujionea ajali iliyotokea asubuhi katika barabara ya Mbagathi. Dereva wa gari alipoteza mwelekeo baada ya kugonga matuta ya barabarani na kumgonga mwanamume aliyekuwa akifanya mazoezi ya kukimbia kando ya barabara. Baadhi ya waliokuwa hapa walidai kuwa wahusika wa ajali walikuwa wametoka katika eneo la burudani.
Madereva wakiendesha gari kama wako hali mbaya, wanawachia, wanatafuta dereva wa kuendesha gari, sio waendesha gari wakiwa walevi namna hii. Wamefanya mbaya zaidi.
Sana sana naangalia wazazi ambao wananunua gari, ikifika weekend watoto wetu wakitoka kwa manyumba wasipewe magari juu wale ambao tumepoteza ni watoto ambao ni wa shule.
We are not sure. That one you cannot tell because the information, we don't have a lot of information concerning where they were coming from at that time.
Waliokuwa katika gari ni raia wawili wa Tanzania na Mkenya. Familia zao zimejulishwa kuhusu ajali hiyo. Wanafunzi hao walikuwa wakikamilisha masomo yao ya shahada ya uanasheria.
We always try to do that, to sensitize our students in terms of discipline, in terms of security. They have all talks concerning security and even traffic issues. Yeah. But we can't know the condition because I mean, those are things which cannot be really be confirmed.
Miili ya waliofariki inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha City. Charity Mwangi, NTV.